Mwalimu wa neno la Mungu.
Naendeleaje?
Bwana, huku sisi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako ndugu yangu. Vipi wewe huko uliko?
Mimi huku Msoga niko naendelea vizuri.
Nyie mko Msoga,
Sisi tuko Msoga hapa.
vijana wa Msoga.
Vijana wa Msoga sisi hatuna neno na mtu. Huku amani amani kama mbinguni.
Amani amani kama mbinguni kweli. Ndiyo ndugu yangu, kuna lolote labda?
Utupe wewe taarifa ambaye uko Odessa, kwa sababu tumeona
Ndiyo.
Vladimir Putin naye akiwa mpole sana, basi ni mtu mwema sana mpaka anakuwa mpole kupitiliza.
Ndiyo.
Na tumeona huko Zaporizhia hawa adui tunasema ameanza uhuni,
Ndiyo.
na uhuni wenyewe anaufanya hawa askari zake wanatumia risasi zenye kemikali ambazo wakianza kupambana na upande ule mwingine wa Urusi, basi wanakuwa wanatumia risasi zenye kemikali ambazo wakizipiga hizo risasi zina nini, ni kama bomu la machozi vile, zinaweza kemikali tuseme.
Ndiyo.
Kwa wale askari upande wa pili wanashindwa kupambana kwa sababu ni risasi zenye kemikali. Sasa kwenye masuala ya vita, je, hili jambo linaruhusiwa
Mwakilembe, umesema kwamba wanajeshi wa Volodymyr Zelensky wameanza kutumia risasi za kemikali.
za kemikali? Ndio.
Umesema jimbo ni huko Zaporizhia huko. Hizo taarifa Mwakilembe sijazipata vizuri, lakini huenda labda kwa sababu vita vina mambo mengi na vita havina macho, kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia watu kama vita havina macho. Na risasi hizi za kemikali Mwakilembe, kama ulivyosema, kifupi ni kwamba katika vita hakuna kinachoruhusiwa Mwakilembe. Hakuna kinachoruhusiwa, na tulishazungumza siku moja kwamba katika vita kuna mambo kadha wa kadha ambao haruhusiwi kufanya katika vita.
Ndio.
Moja wapo ni pamoja na kuua watoto wadogo. Kuua watoto wadogo Mwakilembe hairuhusiwi vitani. Lakini pia vile vile kuwatumikisha watoto wadogo katika masuala ya kivita. Yaani kwa mfano kama alichokuwa anakifanya Volodymyr Zelensky ya kuchukua vijana na kuwapeleka kwenye vitani, kwenye uwanja wa vita, sehemu ambayo hata hawana hata uzoefu. Ndio mambo yale yale wakawa wanalalamika kwa bora wangemsikiliza mama. Lakini hii ni kwa sababu tu ya uhaba wa wanajeshi. Tuliona mobilization ilikuwa inafanyika nchini Ukraine ya kukusanya vijana wadogo ambao wanazagazagaa mtaani, ambao wana kazi za maana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 16. Na unakumbuka Mwakilembe pia kiongozi wetu Prigozhin, mzee wa wegi na huyu wazee wa kazi kazi sio mandazi. Unakumbuka pia aliwahi kutoa video akiwa anaongea akiwa na mateka wawili. Mteka wa kwanza alikuwa ni mzee. Mzee mwenye umri ambao umeenda. Sasa wazee vitani wa nini?
Ndio.
Mateka wa pili alikuwa ni kijana mdogo sana, miaka kama 14 15 hivi. Nao pia alikuwa vitani. Akamwambia ndugu yake ya kwamba Zelensky aache kuwatumia wazee, aache kuwatumia pia watoto vitani. Kwa hiyo pia kuua watoto Mwakilembe hairuhusiwi. Na jambo lingine pia kuwatumikisha watoto kijeshi pia hairuhusiwi. Jambo lingine Mwakilembe, kushambulia miundombinu kama hospitali, miundombinu ya kijamii, hospitali, makanisa, mashule, ama kuyatumia kama sehemu ya vita, ama kujificha ama kuhifadhia masilaha huko ndani. Pia Mwakilembe hiyo hairuhusiwi. Lakini pia vile vile kuua mateka. Kuua mateka pia vitani Mwakilembe ni mikosa kubwa sana, japo tumeona katika vita hivi vya Urusi na Ukraine baadhi ya maeneo mateka ameuawa sana. Kumbuka ile swala la Bucha kule, kipindi kile kule Bucha, kama unakumbuka tuliona pia mateka wengi pia waliuawa. Na unakumbuka pia juzi juzi tu hapa nadhani mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza, baadhi ya wanajeshi wa Urusi mateka walipigwa risasi za vichwa na kutupwa kwenye swimming pool, kama unakumbuka Mwakilembe.
Nakumbuka.
Kwa mateka wamekuwa wakiuawa sana. Unakumbuka tu juzi juzi hapa mzee wetu Prigozhin Nyamawegi na wakiwa wanaondoka katika mji wa Bakhmut, kuna baadhi ya jamaa mmoja alikuwa amevaa nguo za kike anakimbia akajifanya mwanamke yuko kwa maisha yake. Wakataka wamchukue kama mateka, kisha wakasema hapana, hatuna muda wa kuchukua mateka, operation imeshaisha, wakampiga chuma. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kinaruhusiwa vitani Mwakilembe. Hata hiyo swala la silaha ni za sumu na kutumia mabomu angamizi kama atomi ama nyuklia Kulingana na sheria ya Umoja wa Kimataifa ambayo iliwekwa mwaka 1984.
Mm.
Na hii ni baada ya matokeo makubwa ya atomic ambayo zilipigwa Nagasaki na Hiroshima mwaka 1945.
Mm.
Kuanzia hapo ulimwengu ukajuta kutumia silaha za kemikali ama silaha angamizi kwa binadamu. Kwa zikatungwa sheria ya kwamba vitani marufuku kwa watu kutumia silaha angamizi ama kutumia silaha za kemikali.
Mhm. Ndio.
Kuna silaha ambazo Mwakilembe vitani haziruhusiwi, kwa mfano hydrogenic weapons ni moja ya silaha moja hatari, haziruhusiwi.
Eh.
Chemical weapons haziruhusiwi, atomic weapons hairuhusiwi, nuclear weapons hairuhusiwi.
Mhm.
Silaha hizo Mwakilembe hazijawahi kuruhusiwa, lakini zimewahi kutumika mara mbili katika historia.
Eh.
Na pia vile vile huenda tukaenda kushuhudia zikatumika tena miaka si mingi sana. Kwa sababu tunaona mataifa mengi sana sasa hivi yako busy kutengeneza na kuongeza idadi ya mabomu ya nuclear.
Ah.
Tumeona China na mpango wa kuongeza kutoka 400 mpaka 1000. Tumeona Korea Kaskazini anaongeza kila siku.
Mhm.
Tumeona Urusi naye ndo amejitoa katika mkataba wa New Start ule.
Eh.
Vladimir Putin alisaini hiyo sheria. Tumeona pia Marekani, Uingereza na Australia pamoja na mpango mkakati unaitwa AUKUS. Ni mpango wa kuiwezesha Australia kuwa na nuclear.
Mm.
Kwa siku za usoni, miaka sio mingi sana, huenda tukashuhudia mlipuko ya nuclear baada ya baadhi ya watu zalendo kuwashinda.
Mm.
Kwa Mwakilembe, kama kitu kimefanyika, lakini mimi sijakisikia sana.
Ndio.
Huenda kimefanyika katika scale ambayo ni ndogo sana.
Eh. Eh. Eh.
Sababu kipindi hiki Zelensky amepanic, Zelensky amechanganyikiwa.
Eh.
Kumbuka ni wazi kwamba Zelensky ameshapoteza majimbo yake yale manne yote na hawezi kuyachukua tena.
Ndio.
Yaani hiyo ndio tunasema hiyo imeshaenda tayari, ama nitolee.
Eh.
Kwa ndugu yangu Mwakilembe, ni wazi kwamba tunakumbuka mwaka 2018 kama sikosei, Rais wa Syria Ali Assad aliwahi kutuhumiwa pia kutumia mabomu ya sumu.
Eh. Eh.
Na watu wengi sana walikufa hapo nchini Syria.
Eh.
Kwa ni jambo ambalo aliruhusiwi. Lakini mimi sioni kwamba, kwa sababu pia kumbuka pia Zelensky amechanganyikiwa.
Mm. Ndio.
Hawezi kushindwa kufanya hivyo Mwakilembe.
Ah.
Hawezi kushindwa kwa sababu ameshafanya mengi. Kama mtu anashambulia, ameshambulia Belgorod.
Eh.
Kama mtu ameshambulia Crimea. Kama mtu ametuma magaidi wakamuua mpaka wakina Dali Alexander Dugina.
Eh. Eh.
Kama mtu ameshambulia Kremlin. Juzi hapa tarehe 30 siku ya Jumanne mwezi wa 5 2023 ambao wameshambulia tena nani Moscow kwa drones za kutosha.
Eh. Mm.
Kwa maana ni kwamba mbinu yoyote Zelensky ambaye yeye itamsaidia ili mradi kumharibu ama kumdhoofisha Putin, Zelensky hana shida.
Eh.
Ataitumia mbinu yoyote, iwe chafu isiwe chafu, lakini mbinu yoyote ile, kwa sababu kwa sasa hivi hana ujanja, kwa anatumia uwezo wote aliokuwa nao yeye.
Eh.
Kwa sababu sehemu ambayo vita vimefika Mwakilembe kwa sasa ni sehemu ambayo sasa umchagulie adui yako silaha.
Mhm. Unapiga na yoyote.
Unapiga yoyote, ukiokota panga twende, ukiokota hiki twende, kama unaweza mambo ya uchawi uchawi twende. Yaani sasa hivi walipofika wale jamaa huwezi kumchagulia adui yako silaha. Mwanzoni wakasema hawezi peleka HIMARS, walipeleka HIMARS Mwakilembe.
Eh.
HIMARS inasafiri kilomita 80 ile. Umeona?
Eh.
Na hiyo imetumika sana kupiga Melitopol, kupiga Donbass imetumika sana. Umeona?
Eh.
Wakasema hapana, tuwezi peleka Patriots. Umeona Patriots imepeleka Patriots. Iko pale nchini Ukraine, japo inashambulia lakini ipo pale nchini Ukraine.
Eh.
Wakasema tuwezi peleka mifumo ya ulinzi masafa marefu, umepeleka ile Storm Shadow kutoka Uingereza kilomita 250.
Eh.
Umeona?
Eh.
Na imelipuliwa mengine hapo. Wakasema tuwezi mpa nani Zelensky ndege za kivita, sisi wanampa ndege za kivita F_16 na zinaelekea huko. Umeona?
Mm.
Wakasema tuwezi kumruhusu Zelensky kashambulie mipaka ya Urusi, zikashambulia. Umeona?
Eh.
Kwa dunia hii Mwakilembe inaendeshwa katika misingi ya kinafiki sana. Yaani ni misingi ya kinafiki sana.
Ndio.
Utasikia nakwambia nani yule kiongozi wao sleeping nani Mwakilembe anaitwa nani jina lake?
Biden.
Nijua Biden, nimezoea kumuita sleeping Biden maana anasinzia sinziaga sana yule. Na sasa mimi nashinda kumtofoa, anasinzia sana. Sijajua kuna ugonjwa unaitwa sleeping sickness Mwakilembe, ushawahi kusikia huo?
Majuzi. Eh.
Ugonjwa ambao wazungu walileta Afrika kipindi cha ukoloni, sleeping sickness. Unakuwa unasinzia sinzia tu.
Mm.
Umeona? Alisema kwamba hatuwezi kumruhusu Zelensky ashambulie nini? Ashambulie majimbo ya Urusi. Mbona akashambulia? Sasa hivi imekuwa ni kawaida kwa Zelensky, sasa hivi ni kila siku Zelensky anashambulia Moscow.
Eh. Mhm.
Ni drones zinapanda hapo hewani za kutosha kila siku. Mwaka huu niwaambia watu wa kwamba Zelensky aliomba drones 3000.
Ndio.
Drones 3,000 sio kwa ajili ya kupigania kukomboa majimbo yake, ni kwa sasa hivi ni kwa ajili ya kumsumbua Vladimir Putin.
Mm.
Tunasema kwamba Vladimir Putin naye apunguze upole kidogo.
Mm.
Tunafahamu ndio alisema tarehe 5 mwezi wa tarehe 9 mwezi wa 5 2022 kwamba hatuwezi kuishi wenyewe.
Mm.
Kwamba tuna uwezo wa kushambulia Ulaya yote na dakika 20, lakini hatuwezi kuishi wenyewe.
Mm.
Tunaweza tukageuza Ulaya kuwa chaka la nini?
Mm.
Chaka la nini Mwakilembe alisema?
Mm.
Alisema chaka la nini Ulaya?
Naweza kugeuza chaka la mbwa mwitu.
Kuwa chaka la mbwa mwitu, lakini sasa ni wale ni binadamu. Lakini sasa hivi wanajipigia Moscow.
Eh.
Na mimi sijui watatumia mbinu.
Mm.
Sasa hivi wanajipigia Moscow. Ilikuwa sasa hivi imekuwa ni kawaida nani Ukraine kushambulia Moscow, imekuwa ni kawaida sana. Sababu adui wamepata nguvu.
Eh.
Kwa sasa hivi ni vilio tunao Moscow vile vile.
Mm.
Ndio tunafahamu Moscow wamezidi nguvu Ukraine, wanaipiga sana. Lakini pia Ukraine pia anapata mwanya anaishambulia Moscow. Umeona?
Eh.
Kwa ni maumivu juu ya maumivu. Sasa nini kifanyike? Kwa mimi nikashauri kwamba lengo kubwa kwa sasa hivi, kwa hapo tulipofikia, lengo kubwa ni kumuondoa Zelensky mwenyewe madarakani.
Eh.
Au lengo kubwa
Mhm.